Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Hivi unafahamu kuwa vitunguu saumu vinaweza kusababisha mtu akafa? Umewahi kusikia hilo jambo? Leo nataka tujifunze hilo jambo, uweze kujua madhara unaweza kuyapata kwa kutumia kitunguu saumu. Lakini kabla sijaenda kwenye madhara, naomba nikukumbushe baadhi ya faida ambazo nimekuwa nikifundisha sana hapa kuhusu kitunguu saumu. Moja, kitunguu saumu kina uwezo wa kutibia kabisa maumivu ya kichwa. Kama unasumbuliwa na kichwa, kichwa kinakuuma, badala ya kumeza Panadol, paracetamol na dawa zingine za kutuliza maumivu unazozifahamu, tumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu unaweza ukachukua punje 3 au 4 ukakatakata vizuri, alafu ukameza na maji kama unavyomeza dawa zingine. Baada ya nusu saa hadi dakika 40 kichwa kitakuwa kimeacha kabisa. Na wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na kichwa mara kwa mara, unaweza ukafanya zoezi la kumeza vitunguu saumu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa wiki moja. Punje 3 au 4 asubuhi, 3 au 4 jioni, 3 au 4 asubuhi, kila siku kwa wiki moja. Maumivu ya kichwa yatakuwa yamekuachia kabisa. Lakini kitunguu saumu kina uwezo wa kutibia matatizo ya sikio. Kama sikio linakuuma, chukua kipande kidogo cha kitunguu saumu, alafu ingiza hapo kwenye sikio linalouma. Ingiza tu hivi basi, endelea na shughuli zako. Baada ya muda utaona lile sikio limeacha kabisa. Lakini kitunguu saumu kina uwezo wa kutibia kabisa matatizo ya PID kwa wanawake. PID. Kama mwanamke umekuwa unasumbuliwa na tatizo la PID haikuachi, umeshatumia dawa mpaka unatamani kukata tamaa, basi tumia vitunguu saumu. Unaweza kukatakata vitunguu saumu punje 6, ukameza na maji asubuhi, ukafanya hivyo na jioni. Unaweza ukafanya ile zoezi kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Tatizo la PID linakwisha kabisa. Kabisa linakwisha. Lakini kuna wanawake wanasumbuliwa na tatizo la fangasi huko sehemu za siri. Fangasi zinasumbua vibaya mno. Ushatumia dawa umechoka. Vitunguu saumu ni dawa ya kutibia fangasi. Lakini hapa kitunguu saumu nachanganya na maziwa. Nafikiri tunafahamu maziwa ya mtindi. Katakata vitunguu saumu, alafu weka kwenye hayo maziwa ya mtindi, koroga vizuri, alafu pakaza huko ndani. Chukua maziwa pakaza huko ndani, alafu mengine kunywa. Kwa unaweza ukatengeneza glass moja ya maziwa, alafu ukachanganya na vitunguu saumu huko, ukakoroga vizuri, mengine ukanywa, kiasi kidogo ukapakaza huko chini. Fanya hili zoezi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 1 hadi siku 14. Fungus hata kama ilikuwa imekula kiasi gani, utakuwa umepona kabisa. Lakini kuna wanaume pia na wenyewe huko chini unakuta korodani zimeliwa kwa fangasi. Ushatumia dawa inarudi tena, ushatumia dawa inarudi tena. Kitunguu saumu kinaweza katibia hilo tatizo. Ni kuziponda ponda tu vitunguu saumu alafu pakaza. Huwa vinawasha kweli kweli ukipakaza. Unaweza ukahisi kama umepaka moto hapo. Lakini baada ya muda fulani utapata relief, baadaye unaweza kupona kabisa. Lakini kwa wanaume pia vitunguu saumu vikichanganywa na tangawizi pamoja na asali vinatibia kabisa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kama mwanaume umekuwa ukitangatanga huku na kule kutafuta dawa ya kutibia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini unaona mafanikio ni madogo, tengeneza hiyo dawa. Chukua vitunguu saumu robo, chukua tangawizi robo, chukua asali kilo 1. Ninaposema robo namaanisha robo kilo. Alafu vitunguu saumu pamoja na tangawizi twanga kwa pamoja au saga kwa pamoja, alafu changanya na hiyo asali lita 1, alafu kula vijiko 2 au 3 asubuhi, vijiko 2 au 3 jioni mpaka hiyo dozi itakapokwisha. Kwa unakula asubuhi na jioni, asubuhi na jioni mpaka hiyo dawa itakapokwisha. Utaona kadri unavyotumia wanaume wako wanaendelea kurudi vizuri kabisa. Lakini faida nyingine ya vitunguu saumu, inaweza kutibia kabisa tatizo la degedege kwa watoto. Degedege. Degedege ni ile mtoto unakuta anaweweseka, anaamka anaweweseka, au mwingine analia sana usiku. Basi vitunguu saumu vinaweza kabisa kutibia hilo tatizo. Unachotakiwa kufanya mzazi ni kuchukua vitunguu saumu kidogo viponde ponde, alafu muogeshe mtoto wako vizuri, alafu mpakaze vitunguu saumu. Pakaze tu vitunguu saumu hivyo. Basi mwache mtoto alale. Huwezi kuona mtoto anasumbuka tena.
Kwa unaweza ukafanya hata siku 3 tena unakakaa, ukikumbuka tena unafanya siku 3, unakakaa, ukikumbuka tena unafanya siku 3, utaona degedege haiwezi kumpata kabisa mtoto. Ziko faida nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia kitunguu saumu, nyingi sana. Lakini kwa wale ambao tunatakiwa kula kitunguu saumu kinaliwa, kama una presha ya chini huruhusiwi kabisa kutumia kitunguu saumu. Kama presha yako ni ya chini, nikiwa na maana presha ya kushuka, huruhusiwi kabisa kutumia kitunguu saumu. Yaani ukitumia kitunguu saumu unaweza ukaaga mashindano. Nafikiri tunaelewana. Nikisema kuaga mashindano nikiwa na maana unaweza ukafa, vinaweza kusababisha ukafa. Kwa nini? Kitunguu saumu kinashusha pressure. Kwa hiyo kama wewe pressure yako ni ya chini, alafu tena ukatumia kitunguu saumu kinachoshusha pressure, tafsiri yake unakiita kifo au Israeli anakuwa anakuita. So please over please, tafadhali juu ya tafadhali, kwa wale wote ambao hamna hakika na pressure zenu, pimeni kwanza pressure ili uwe na hakika kuwa pressure yangu sio ya chini, ili kama unatumia hizo njia zote nilizokuambia isije ikakuletea madhara. Sasa ni dawa nzuri, inafanya kazi vizuri, lakini kwa mtu mwenye pressure ya chini ni hatari, kwa sababu inaweza kusababisha akapoteza maisha yake. Kwa hiyo msitumie kabisa vitunguu saumu watu wote wenye pressure ya chini. Lakini kama uko vizuri tu au tatizo lako ni pressure ya juu, unaweza ukatumia kitunguu saumu kushusha pressure, kwa sababu kinatibia pia pressure ya kupanda. Lakini kama pressure yako ya chini usijaribu kabisa. Nafikiri mmeweza kunielewa vizuri hapo kwenye somo hili kuhusu kitunguu saumu. Inawezekana sasa unatamani kuendelea kujifunza mambo kama haya na mengine mengi, unajiuliza wapi unaweza ukawa unapata elimu kama hizi. Nimekuandikia kitabu. Hicho kitabu nimekiita Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa nyumbani kwako. Yaani ukiwa na hicho kitabu ni kama mwenyewe ushakuwa dokta au unakaa karibu na hospitali, kwa sababu ukiwa unajua tu tatizo ni hili, utakuwa unajua jinsi ya kufanya. Nimeweka rahisi rahisi sana, mambo rahisi kama nilivyokuelekeza hapo, na ndani ya kitabu nimeeleza mambo mengi kirahisi sana. Naamini kabisa ni kitabu kinachoeleweka na wote mtakifurahia. Unaweza kukipata kitabu kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kumbuka vitabu vyangu vyote ni digital, kwa hiyo tukipokea either kwenye email au kwenye WhatsApp. Kwenye email au kwenye WhatsApp. Sio kitabu cha kushika hivi kwa nitakutumia ushike, hapana. Ila kwenye simu yako utakisoma, kwenye kompyuta yako utakisoma. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Kwa hiyo unaweza kufanya ukalipia tu hiyo shilingi 5,000 moja kwa moja kwenye hiyo namba, alafu kanitumia ujumbe kwenye WhatsApp kwa tayari nishalipia. Nahitaji kitabu kile cha tiba mbadala ni zaidi ya tiba. Straight nitakutumia kitabu chako hapo. Naamini kabisa ukiwa na hicho kitabu mwenyewe utafurahi na maradhi mengi yataweza kukukimbia kwa sababu utakuwa unajua jinsi ya kuyahendo. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana na nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.